Vijana wametakiwa kuchunga zaidi na kuepuka mapuuza ya hatari ya corona, siku ambayo watu watano zaidi wamefariki kutokana na virusi hivi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akizungumza katika kaunti ya Kakamega pia ametangaza kuwa watu 699 zaidi wameambukizwa virusi kwenye takwimu zilizotolewa hii leo. Laura Otieno anatufungulia Nipashe Wikendi.
Katika hotuba yake kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega hii leo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alionya dhidi ya mapuuza ya kanuni za kujilinda dhidi ya maambukizi ya corona, akiwarai Wakenya kutilia maanani kanuni hizo.
We have been accused of talking to Kenyans as if they are retarded. We have been accused of all sorts of things. Tumetukanwa because of telling Kenyans the impact of what happens when we don't follow advice.
Katika saa 24 zilizopita, Kenya imesajili maambukizi 699 kufikisha jumla ya walioambukizwa hadi 25,837. Watu 781 walithibitishwa kupona na kufikisha jumla hiyo hadi 11,899. Hata hivyo, watu watano walifariki na kujumlisha vifo vya corona nchini kufikia 418. Serikali sasa ikiipigia debe mfumo wa huduma za nyumbani, kwani asilimia 93 ya walioambukizwa virusi vya corona hawaonyeshi dalili.
3% of our cases are asymptomatic. So it just makes business sense to be able to manage them from home so that we leave the institutions to be able to take care of those with severe or moderate disease.
Kagwe aidha pia alisisitiza ujenzi wa vituo vya kupima virusi vya corona katika kaunti ili kuepuka maafa kutokana na virusi hivyo. Kwa sasa Kenya ina vituo 32 huku changamoto ikiwa kemikali ya kupima virusi hivyo.
Moving forward, and this is something we are discussing at the Health Ministry, in future we will try very, very hard not to buy machines that are closed systems, that you can only get the reagents from a specific supplier.
Huku nchi ikizidi kunoa kucha ili kukabiliana na virusi vya corona, Wakenya haswa vijana wametakiwa kuwa waangalifu zaidi katika kufuata kanuni za usalama ili kuzuia COVID-19 kushika kasi nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.